Miguna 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 Miguna, nimekuita tena Miguna, nimekusikiza kwa interview yenye ulikuwa pale Citizen TV. Miguna, I want to be very specific and categorical. That Miguna, you have kept telling the country, all the people of Kenya, the patriots, Gen Zs and the Kenyans kwa jumla, kuwa wewe umuogopi mtu yeyote. Nakubaliana. Nimekuwatch mara nyingi Miguna Miguna, hakuna mtu mwema Kenya, ni wewe peke yako.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na udakuzi, kuna huyu kaka ambaye anafahamika kama Honorable Andrew Ruche ambaye ameamua kusema imtoke, na hii ni baada ya yeye kuenda mbele na kuweza kuinject more wise words kwake Miguna Miguna baada ya yeye kuwataka Fred Matiang'i na Rigathi Gachagua. Na kulingana na Miguna Miguna anasema kwamba Fred Matiang'i na Rigathi Gachagua hawafai kuwa pale katika uongozi kwa sababu they don't have what it takes to save Kenya mali ambapo ifika. Na pia akaweza kusema kwamba Fred Matiang'i ndiye alikuwa kipaumbele ya kuhakikisha kwamba ameweza kuwa deported na kusema kwamba he is a dictator pale. Na pia aliweza kwenda mena kuweza kusema kwamba hapa nchini ye hujiona kana kwamba hakuna mtu mzuri, akianzia na Kalonzo akafika kwa Uhuru, William Ruto na hivi sasa amefika kwa Matiang'i na kusema kwamba he is not the leader that Kenyan deserve. Na huyu kaka ameenda mena kuweza kumuuliza mbona yeye huwa ana exclude ama anaonanga everyone humu nchini hawatoshi mboga, ye mwenyewe tu ndiye anatosha mboga. Na pia Honorable Ruche alienda mena kuweza kumwambia kwamba kwa hapa duniani hakuna mtu ambaye ako perfect, ila tu Yesu pekee ndiye yuko perfect. Wadau, wacha tuzidi kumsikiza kwa zaidi, na tafadhali kawe ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.
Miguna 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 Miguna, nimekuita tena Miguna, nimekusikiza kwa interview yenye ulikuwa pale Citizen TV. Miguna, I want to be very specific and categorical. That Miguna, you have kept telling the country, all the people of Kenya, the patriots, Gen Zs and the Kenyans kwa jumla, kuwa wewe umuogopi mtu yeyote. Nakubaliana. Nimekuwatch mara nyingi Miguna Miguna, hakuna mtu mwema Kenya, ni wewe peke yako unasema ndiye mtu mwema. Nilikusikiza kwa interview ya magovernors 2022 ukitafuta kiti cha ugavana, nikakusikiza tena hapo nyuma kidogo, you dismissed everybody. Sawa, kwa siasa ukajipigia debe. Miguna, you are in record. Umedismiss William Ruto, umedismiss Uhuru Kenyatta, umedismiss Fred Matiang'i, umedismiss kila mtu akina Wajackoyah, umedismiss Kalonzo Musyoka. I want to know. I want to know. You know, we are not Christians. We are not Jesus. It's only Jesus who is perfect, the Son of God. Here umedismiss kila mtu, umedismiss, yani hakuna mtu anafaa mbele yako. Miguna. Miguna, you are in a record telling the country that you respect the rule of law. All the time unaingia kwa maruninga, unaambia watu mambo ya the rule of law, constitutionalism, you stand for this, you are a constitutional lawyer, you know mambo ya sheria. Nakubaliana. Miguna Miguna, How did you swear Raila Amolo Odinga as the people's president? Under which law? Under which law? Ulisimama kuswear Raila Odinga under which law? Unataka mimi nikaa hapa, you mislead the people of the country because you speak loud, you talk a lot of English, you unazunguka confidently kwa maruninga everywhere, unataka kutubeba sisi wote kama wajinga, Miguna. So I take your direction, is it? Miguna, I want to be very categorical in this. It is only Jesus Christ who is perfect, including you. You have problems. Ask your wife. Ask your children. Ask your friends you relate with. They will tell you your weaknesses. It's because these presidential candidates won't like to be so trivial or to trivialize some matters or to be petty. Wangekuwa wanakuambia about yourself. I've taken that one now on behalf of Musyoka Kalonzo, on behalf of Fred Matiang'i, on behalf of Wajackoyah, on behalf of Uhuru Kenyatta, on behalf even of Kasongo, to respond back to you. Check yourself. Miguna, check yourself. You must be having a certain problem. Uko na shida mahali. Hii interview yote you prepared everything to attack Matiang'i, to attack Martha Karua, to attack all these other leaders. Nimekusikiza nipate content, nipate substance. Imenikosa. Miguna, I'm very sorry to state that the nature of your politics is not in the country Kenya. Ulitoka ukimtukana Raila Odinga. You call Odinga the conman. You call Uhuru Kenyatta the conman. You call Ruto these names. You ended up calling Matiang'i names. You call Wajackoyah names. You insult this lady, Iron Lady Martha Karua. Who is good to you? So you want any super Kenyan to believe in you. Miguna, you are a liar. Uko na kiburi, uko na maringo, uko na madaha. Miguna, I can stand here and tell you openly, stop pretending. Kenya is a home. We know our leaders. They are not Jesus who is perfect. Yourself, you have problems. Sort out your problems first. How you saw Raila Odinga in as the people's president, it's not in the constitution. You introduce vitu zako hapo, unajua that's why ulibebwa kiujinga. Ukaswear Raila Odinga, ukapelekwa exile. Because they understood you understand zero. Ndio Raila akabaki hapa akifanya kazi na Raila na Uhuru Kenyatta. Wewe ukiwa exile. Have you asked yourself how it worked that you were taken far away? Because hujajiangalia we mwenyewe. You are deported. Sababu hujajiangalia we mwenyewe ujielewe. That you don't have a friend, a political friend in the country. All are your enemies. It cannot be 20 politicians, serious politicians, Raila Odinga, Wajackoyah, Martha Karua, Uhuru Kenyatta, William Ruto, Kalonzo Musyoka. Everybody is your enemy. It can't be like that. You must be the one with the problem. Jichunguze vizuri. Ama if you are a gun for hire, Ruto amekulipa pesa so that you can flag serious candidates for 2027. We are sorry. We are sorry. My brother, get back to order as we move together forward.